Hivi ndivyo mwili wa marehemu Jenerali mstaafu David Musuguri ulivyowasili katika viwanja vya kambi ya jeshi ya Lugalo kwa ajili ya shughuli ya utoaji wa heshima za mwisho na taratibu za kijeshi, ambapo viongozi mbalimbali walihudhuria shughuli hiyo wakiongozwa na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, viongozi wa sasa na wastaafu wa jeshi na pia viongozi wa siasa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa kwanza wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Alikuwa ni mtu makini, mwenye busara, mwenye ushawishi mkubwa. Alikuwa ni rafiki wa kila askari, na hiyo ndio ilikuwa silaha yake kubwa, mahusiano yake na askari katika ngazi hiyo ya wakati huo. Nadhani hiyo ndio ilimsaidia mpaka kama ilivyosoma wasifu wake akaweza kupanda na kufikia CDF watatu.
Tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu Jenerali Musuguri mstaafu aliyeacha alama kubwa kwenye mioyo yetu kutokana na utumishi wake uliotukuka na maisha yenye mchango mkubwa katika jeshi lakini katika taifa letu kwa ujumla wake.
Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika. Na ndiyo maana jeshi la Idi Amin lilipovamia kipande cha ardhi ya Tanzania, walikipata cha moto kutoka kwa jeshi letu wakiongozwa na Jenerali mstaafu Musuguri. Hivyo katika kumwenzi Jenerali mstaafu Musuguri, inatupasa Watanzania wote, askari na raia, kujitoa na hata ikibidi kufa kwa ajili ya kulinda na kutetea uhuru, heshima na maslahi ya nchi yetu.
Marehemu Jenerali mstaafu David Musuguri alifariki dunia Oktoba 29 ya mwaka huu wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza, na anatarajiwa kuzikwa Novemba 4 kijijini kwao Butiama wilayani Musoma mkoani Mara. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.